Wa habari. Salama kabisa eh? Okay, sawa. Mimi naitwa Salvatori Joseph Mkindiko, ni afisa habari wa timu ya Pan Africa Football Club ambayo tunapatikana Kariakoo na Swahili hapa Dar es Salaam. Niwakaribishe katika tukio letu la leo la uzinduzi wa jezi ambazo zitatumika katika msimu huu wa mashindano wa 2024 2025. Na hasa tumelenga katika kurejesha ubora ule ambao ulikuwa unazungumzika kwa miaka kadhaa nyuma, na ndio maana mnatuona hapa, niko mimi pamoja na Adolf Richard na viongozi wengine ambao wako nyuma ya kamera. Kwa hiyo niwakaribishe sana katika uzinduzi huu wa jezi. Niwakumbushe kwamba Pan Africa ni moja ya timu bora kuwahi kutokea kwa miaka 1982 tukiwa kama mabingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara na mabingwa wa Kombe la Muungano. Kwa hiyo dhamira yetu hasa ni kuhakikisha tunarudi katika ule ubora ambao tulikuwa nao katika nyakati zile. Tumetoka kufanya trial kwa maana ya majaribio ambayo ni kwa ajili ya kutafuta vipaji kwa wachezaji ambao watakwenda kuhakikisha wanakwenda kupeperusha bendera ya Pan Africa, lakini pia tumefanya sajili mbalimbali ambazo zitakwenda kutusaidia kurudi katika kile ambacho tunakitazamia. Nimetoka kutoa mfano hivi punde kwamba ukiwa unasafiri unaelekea mkoani Dodoma ni lazima utapita Morogoro. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alitazama ni kitu gani ambacho sisi kama Pan Africa tunapaswa kukifanya, na hasa ni kutelemka kutoka Championship na kurudi First League, na hatimaye huku First League sasa ni kama Dar es Salaam tunaelekea Dodoma. Kwa hiyo tutapita Morogoro kama Championship na kurudi mkoani Dodoma kwa maana ya Premier League. Kwa hiyo sisi kama Pan Africa tunaendelea kuomba ndugu zetu waandishi wa habari kuwa sehemu ya sisi kurejea Championship na pamoja na ligi kuu. Kwa hiyo mimi niwakaribisheni sana katika tukio la leo.
Niseme kwamba sawa, umeniita coach, lakini mimi mpaka sasa hivi sio coach wa Pani. Mimi ni mwanachama wa Pani na mzoefu kwenye hii klabu na ni mtu ambaye naipigania hii klabu. Naona na kilichokuwa kimefanywa na wahusika, hicho ambacho wamesema kwangu mimi naona ni sahihi, kwa sababu kutoka kwenye tulipokuwa mpaka tulipo, inabidi lazima waite watu wenye hiari, wenye utayari wa kuisaidia Pani. Unaona? Na ndio maana walifanya hivyo ili kuwashawishi na kuita wachezaji ambao wanaona kabisa kwamba hawa wanafaa kuifanya Pani hivi. Kwa hilo la walilofanya, mimi nadhani ni sahihi, sababu hakuna njia nyingine ya kushawishi zaidi ya kuambia kwamba mpite hapa Pani. Na uzuri ni kwamba klabu ya Pani ni kama daraja. Unaona, wewe unapita hapa na ubora wako na uzuri wako ndio utakaokusaidia. Yale maisha na utakavyoishi hapa Pani itakusaidia, kwa sababu hakutakuzuia baadaye wala klabu haitakuzuia baadaye ukiwa mwenyewe umepata maendeleo. Kwa hiyo wachezaji watumie hii kama platform. Unaona? Kwa hiyo walichokifanya ni sawa sawa, mimi nadhani ni sawa sawa, kwa sababu njia bora ya kupata wachezaji ni kuwasahili.
Umezungumzia ishu ya wachezaji kuja kucheza kwa hiari. Mpira ni biashara kubwa sasa hivi, tunamwona mama yetu Daktari Samia Suluhu anatia nguvu kwenye football. Kwa nini bado mnaamini mpira ni hiari na sio biashara, kwa maana walipo wachezaji na kupata wachezaji waliokuwa bora?
Mpira ni biashara. Hata Pani hapa hao wachezaji ambao wamewasahili, ambao wamechagua kwamba hawa watatufaa, wanaingia nao mikataba. Naona na wanaingia nao mikataba na watafanya nao hicho ambacho unakisema. Lakini kuhusu biashara na kuhusu usahili ni vitu viwili tofauti. Kwanza tunakusahili, baadaye tukishaingia na wewe mkataba, tunajua tunaingia katika mazingira gani ya sisi na wewe na mkataba. Kwa hiyo mkataba wa wachezaji upo, ilikuwa inabidi lazima atakayekuja Pani yule mchezaji ambaye anapenda kuja Pani, kwa sababu sisi ni tofauti na klabu zingine. Klabu zingine wanaweza kuwa wanashawishi mchezaji mwingine kwenda kumfuata aliko, si ndio? Labda mahali nje ya nchi au ndani ya nchi au vipi. Lakini sisi tunataka wale wachezaji ambao wanashawishika wenyewe, wanajishawishi kuona kwamba hapa ni mahali sahihi na ni mahali ambapo mimi naweza kujiuza. Kwa hiyo nakubaliana na wewe kwamba ni mpira wa biashara, na hawa wachezaji ambao hapa bado wako kwenye biashara, bado wana nafasi kubwa ya kujiuza kupitia Pan Africa.
Kwa namna ambavyo ulivyoona wachezaji kwa uzoefu wako, unaamini wanaenda kurejesha Pani kwenye makali ambayo mnataka na mnayaona?
Kwa mimi nasema bado ni mapema sana kusema kujibu hilo swali, lakini kwa sababu timu ipo, kuna coaches ambao wapo na kuna jopo ambalo linawaangalia, wanawatayarisha. Mimi naamini hilo jopo, naamini kabisa kwamba tutapata watu wazuri.
Umezungumza, umesema unaipambania Pani. Nini kiliwasababisha kushuka kutoka kwenye championship kuja ligi 1?
Misukosuko mingi unajua klabu yetu imepita, ya uongozi, ya utawala, ya mambo mengi sana. Sasa kuna mambo mengi ambayo yalikuwa hayajulikani, sasa yanajulikana, walikuwa hawayaoni, sasa yanaonekana. Kwa hiyo wanachama wa Pani wameamua kulioji. Ni kama vile jeshi meshambulia, meshambuliwa, sasa mmerejea mahali ambapo mnaona kabisa kwamba sasa hivi tunapaswa kujiunga, kuwa pamoja, kuangalia wapi tunatokea, wapi tunaenda na kipi kitatutoa. Mimi naamini kabisa kwa umoja wa watu ambao wanapenda Pani, sio sisi tu wala sio mimi ambaye niko hapa. Pani inapendwa na watu wengi sana. Wengine wapo hapa kwenye hii nchi, wengine wapo nje ya nchi, wengine wanatamani yani sasa hivi hapa wangekuwepo hapa. Mimi naamini kabisa kwa wale ambao nawajua, tuna nia ya kuirudisha klabu yetu kwa sababu tunaipenda klabu yetu na tunataka kuipambania klabu yetu irudi kwenye hadhi ambayo inastahili kuwa.
Wale wachezaji ambao mlikuwa nao katika msimu uliopita ambao mmeshusha timu kutoka championship kuja ligi daraja la kwanza la ligi 1 bado wapo?
Ukiniuliza maswali kuhusu msimu uliopita nitachelewa kujibu kwa sababu msimu uliopita mimi sijakuwepo.
Yaani nazungumza wachezaji.
Baadhi yao nasikia wapo. Baadhi yao nasikia wapo. Naona mimi niko hapa kama mwanachama, najibu kama mwanachama wa Pani na nataka nishawishi wenzangu, ndio maana niko hapa. Lakini baadhi ya wachezaji waliokuwepo mwaka jana, baadhi yao wapo na wameongeza wengine, na wataalamu ambao walikuwa wanawafundisha ambao walikuwa nao bado wapo na wanaendelea nao. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba watachagua kitu sahihi na tutafanya kitu sahihi.
Pani imekuwa na stori nyingi sana, pia inayopelekea hiyo misukosuko. Moja ya stori ambayo ipo ni kuhusiana na sehemu ambayo mnapata kipato na ni jengo lenu ndio linasababisha vurugu zinakuwa nyingi sana. Mmejizatiti vipi kuhisi kwamba hizi vurugu zisiingie kwenye timu yenu, mfocus kama wanachama kuhakikisha kwamba timu yenu inafanya vizuri?
Kuhusu jengo mimi sijui. Sielezei chochote kuhusu jengo kwa sababu hilo sio jambo ambalo nadhani napaswa kujibu hapa. Hilo jambo lina mamlaka, lina watu ambao wanapaswa kujibu hilo. Kweli lipo, lakini linahusisha watu ambao wanahusika. Mimi kuhusu timu, mimi niko hapa kwa ajili ya timu. Niko hapa kushawishi wenzangu na wale watu ambao tunapenda mpira, tunapenda timu kabla ya jengo. Naona tunapenda timu. Nataka tushughulikie timu yetu irudi pale mahali ambapo tunastahili kuwa. Na kuhusu masuala ya jengo, kusema kweli hilo swala mimi siwezi kujibu. Siwezi kujibu chochote, siwezi kusema chochote kuhusu jengo.
Kwa hiyo unaahidi wanapani wakisapoti timu yao wanarejea championship.
Ya kabisa kabisa. Watu wote wa Pani kwa sababu ni watu wenye weledi, watu ambao wazoefu kwenye haya mambo ya mpira, wanapenda mpira, ni watu ambao wanaipenda klabu yao. Naamini tukishikana, tukishikamana, tunaweza kufika mahali ambapo tunastahili kufika.
Mashabiki wengi wa Pani ni umri wako wewe, wengi age imesogea.
Hatujakufa lakini tuko hai alhamdulillah.
Sawa. Namna gani mnaweza kufanya kuhakikisha kwamba mnakutana?
Hatujakufa alhamdulillah, tuko hai.
Sawa, namna gani ambao mnasababisha mnakutana na vipi kuisupport timu yenu?
Hatujakufa alhamdulillah, tuko hai. Hatujakufa alhamdulillah, tuko hai. Ni kweli mwanzo wa Pani na klabu hii imeanzishwa na watu ambao walitoka Yanga, lakini baada ya kuanzishwa hivyo tuna watu wengi ambao wametoka klabu zingine, Simba, mwingine alikuwa hapendi kabisa mpira, mwingine alikuwa klabu nyingine. Tuna watu wengi sana yani katika hawa watu wa Pani ambao wapo wametoka sehemu tofauti, ukitoa tu sisi ambao labda tumetokea Yanga, tuna watu wengi wengine mpaka wamekuwa viongozi wa hii klabu wametokea Simba, wametokea wapi, na mpaka sasa hivi wapo wanaendelea, na tunapata misaada mingi kutoka kwa watu ambao wametoka Simba, wametoka Yanga na wametoka wapi, na wanataka klabu yetu iendelee. Kwa kusema kweli, sisi tunashukuru kwa hilo. Watu wengi wanatusapoti na tunazidi kuwaomba kwamba sasa hivi tuna adhima ya timu, hatuna adhima ya jengo. Mimi siko hapa kwa ajili ya jengo, naona niko hapa kwa ajili ya timu. Tunapenda timu, tunataka kuifanya timu yetu irudi kuwa timu moja ambayo ina upinzani kama vile ambavyo ilikuwa, inaburudisha vile ambavyo walikuwa wanaburudika, si ndio? Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho mimi nadhani tunataka kukifanya. Lakini kuhusu masuala ya kwamba tunahusika na huku, ni kweli sisi wote wengi wa hii majority tumetoka Yanga, na hilo halina ubishi, lakini tuna watu wengi ambao wametoka Simba, tuna watu wengi ambao wametoka clubs zingine tofauti. Pan Africa mechi yake ya mwanzo ambayo inacheza baada ya kutoka Yanga, left wing wetu alikuwa mtu mmoja anaitwa Migea. Mechi ya kwanza tunacheza, Migea anatoka Cosmo. Sijui kama niko sawa yani, si ndio? Migea alikuwa anatokea Cosmo. Naona Ali Kangeta mwingine alikuwa anatokea. Yaani kuna watu ile mechi ya kwanza hapa ilijumlisha watu wengi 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 kwenye club tofauti pamoja na wale waliotoka Yanga, na ndivyo ilivyokuwa inaendelea Yanga hivyo hivyo. Na ndio maana unaona hata kuna baadhi ya wachezaji wengine wa Pani walitoka wakaenda Simba, wakaenda Yanga. Tunao wengi tu. Tuna kina Mpima, kuna Ken Mkapa, sijui wengi wachezaji wengi wa Yanga wa Pani walienda Yanga na Simba na timu zingine. Kwa hiyo sisi ni watu wa mpira, ni klabu ya mpira. Tunashukuru tu kwamba tunapendwa na klabu zingine za mpira, pamoja na kwamba kweli tumetokea mahali fulani, lakini uzuri ni kwamba tunapendwa na klabu zingine za mpira.
Ni momenti gani ambayo unakumbuka ambayo unaweza ukashare na mtu Tanzania ambaye anatamani aje kuwa mwanachama wa Pani? Ni momenti gani ambayo wewe unakumbuka wakati Pani ikiwa kwenye ubora wake?
Kwa mfano kuchukua ubingwa wa Tanzania na Tanzania bara na Tanzania kwa ujumla, kuwakilisha nchi kwenye mashindano mengi ya taifa. Pan Afrika kuna wakati mwaka 1980 na mwaka 1980 na 80 81 walichaguliwa wachezaji 11 kwenye timu ya taifa moja. Wote waliocheza mechi hiyo wote timu ya taifa. Na ndio wengi, majority ya wachezaji wa Pani ambao walienda mwaka 1980 kwenye kombe la AFCON kwa mara ya kwanza, wote wametokea Pani. Wengi wametokea Pani. Unaona, na ni klabu ambayo kusema kweli tulikuwa hatutishwi, tulikuwa hatuonewi kwenye nyanja hiyo ya kucheza, si ndio? Tulikuwa washindi, tulikuwa washindani, tulikuwa tunafungwa, tulikuwa tunashinda, tulikuwa na wakati mgumu, lakini tulikuwa tunaweza kufanya mambo mengi mazuri. Kwa hiyo ndio moment ambazo nazikumbuka kwamba Pani ni klabu bora na watu wengine ambao wameiona Pani. Unajua si rahisi sasa hivi kumwambia mtu Pani ilifanya hayo ninayokuambia, sababu hakuna vielelezo, sio? Kama kungekuwa na vielelezo mtu angekumbuka. Nasema hivi nakumbuka mimi na nakumbuka kwa wale watakaokumbuka. Kwa mtu ambaye hakumbuki atajiuliza kwanza hivi, wachezaji 11 wote timu ya taifa. Unaona, au wachezaji labda tuseme nikitaja majina Tino, Jela, Ngulungu, Adolf, naona sijui nani nani mwingine, Abdalla Burhani, Mkweche, sijui Jafari, sijui wote wamecheza timu ya taifa. Huwezi kuamini. Pan Afrika ilikuwa na wachezaji wote wamecheza timu ya taifa. Goalkeeper wetu Pondamali, wote tumecheza timu ya taifa. Kwa hiyo ni timu ambayo ilikuwa na watu bora, ilikuwa ni timu bora. Na labda tu nikwambie kwa taarifa yako, hizi timu zingine kubwa hizi walikuwa wanalala saa 2 siku wakijua wanacheza na Pani, unajua. Saa 2 wamelala. Sijui umenielewa? Unanielewa maana yangu?
Kwa maana Simba na Yanga.
Saa yoyote yule saa 2 wamelala, wanajua tu wanaume tunaenda kukutana nao. Wachezaji mpaka wanachama. Tumepigwa sisi kila siku. Kila siku ya Mungu kwa tunapigwa. FFU mbele, FFU nyuma. Kila siku tukitoka national team ndio tunatoka hivyo yani. Kila siku ya Mungu, kila mechi tutakayocheza na timu moja katika hizo lazima safari yetu hiyo hivyo. FFU mbele, FFU nyuma. Lakini kwa sababu ya ubora wetu walikuwa hawapati fursa ya kufanya kile wanachokitaka kirahisi. Tulikuwa tunafungwa, tumeshafungwa sana na Simba. Kwa mara ya kwanza tumecheza ligi mwaka 78, mechi ya kwanza tumecheza na Simba ametufunga goli 3-2. Unaona? Lakini tulishinda, tulikuwa washindi wa pili. Kwa hiyo tuliwakilisha nchi. Mwaka unaofuatia tumecheza na Yanga, tuliwafunga goli 1-0 Yanga, si ndio? Lakini si ndio sawa bomba, tuliwafunga goli 1-0, unaona? Na Yanga nao kuna mechi tumecheza wametufunga goli 2-1. Unaona? Anzuruni alifunga hiyo goli, unaona? Kwa hiyo sio kama tulikuwa timu dhaifu au timu ambayo sijui, tulikuwa tunashindana na hizo timu na tulikuwa wanatufunga, tunawafunga. Kwa kusema kweli tulikuwa tunatoa upinzani na tulikuwa tunaiheshimisha hii burudani ya kandanda.